Huna haja ya kuhangaika Zeze. Fimbo yako ni hii hapa.
Nilijua tu kwamba hizi ni dalili za uwepo wako, maana baada ya jicho langu hili la kwanza, basi jicho langu la pili ni wewe, na ninamwomba Mwenyezi Mungu azidi kukuweka.
Usijali Zeze. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatukutanisha kila masaa kunapotokea shida. Mimi nitakuwa upande wako wa kushoto kila siku. Usijali kwa hili. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia Tunu.
Be.
Wewe ni maisha yangu, nakupenda.
Ulikuwa unaelekea wapi kwani?
Nilikuwa naelekea chooni, naomba unisindikize.
Usijali kwa hili.
Kabeka. Shikao Kabeka.
Baba.
Ehe, kaka bwana leo nimekuona. Yaani nilikwambiaje? Nitafanya juu chini kumsaidia Bigi kumpata Tunu.
Asha, unajua fika Tunu ana mahusiano na Zeze. Halafu Zeze ni mlemavu wa macho. Sasa msitumie fursa hiyo kama fimbo ya kumwadhibia.
Kaka, sasa hivi tunaangalia maslahi ya watu. Tunu anampenda Bigi, Bigi anampenda Tunu. Sasa mimi lazima niunganishe wawe kitu kimoja.
Hapana. Kweli Bigi ni rafiki yangu mkubwa sana. Lakini sipo tayari kushiriki katika hiyo dhambi. Halafu nenda kaandae chakula.
Sawa, ila hilo siwe, lazima niunganishe Bigi na Tunu.
Tunu.
Be mpenzi wangu Zeze.
Hakika masikio yangu yamesikia na macho yamehisi na moyo umependa. Tunu, natamani kama vile Mwenyezi Mungu angenipa japo nuru kidogo ndani ya macho yangu, nikaweza kuona urembo wako jinsi ulivyo. Tunu. Tunu, hakika umebarikiwa na umetunukiwa kama jina lako lilivyo.
Mbona unasema hivyo Zeze?
Tunu, siku zote katika maisha unaambiwa huwezi kunyimwa vitu vyote. Mimi ni kilema, lakini sio kilema wa moyo. Tunu, umejaa kwenye moyo wangu. Nakupenda na siamini kama kuna mtu atakuja kutenganisha penzi letu.
Zeze, nakuahidi mpenzi wangu, sitaweza kukuacha. Nitapambana kwenye shida na raha juu yako. Mimi bado wako na nitazidi kuwa wako. Ondoa shaka kuhusu mimi na wewe. Penzi letu litafika mbali sana.
Nashukuru kusikia hivyo.
Mama, ujio wote unauona hapa. Ndio. Sisi bwana kwa ujumla tumekuja kukuomba msamaha kwa vitendo alivyofanya bwana Tete. Yaani tumekukosea na pia tumewakosea wote kwa ujumla. Kwa hiyo Tumekuja kuomba radhi kwako ili bwana Tete arudiane na mke wake.
Bana, mimi nimewasikia, lakini mimi sio muongeaji mkuu, maana muongeaji mkuu yupo, ZEYA yupo, ndo ayamalize.
ZEYA, unasemaje?
Mimi sina cha kusema kwa kuwa mkusaji mwenyewe yuko hapa, tumsikilize.
Mama mkwe wangu, mke wangu, pia na shemeji yangu, naombeni mnisamehe sana. Mimi ni mwanadamu, niliteleza, bado nampenda mke wangu. Naombeni mnisamehe